Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jambo la kwanza nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kufika mahala popote ikiwa tutakuwa hatuna takwa. Kwa hiyo inshallah kila mmoja ajaribu sana kujipamba na sifa ya takwa. Darasa yetu ya leo tutakumbushana al-amalu salih wa thamaratuhu fi dunya wal akhirah. Tutakumbushana amali njema, amali nzuri na matunda yake watu watakaoyapata wakijitolea kufanya amali nzuri hapa duniani na kesho akhera. Ukiwa utafanya amali njema hapa duniani utapata nini? Na huko akhera vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea nini? Ni uzuri sana ukijua mimi nafanya hili jambo nitapata nini, ndio unapata moyo wa kulifanya lile jambo. Tofauti na kwamba wafanya jambo lakini hujui utapata nini, huwa kidogo katika giza. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuweka mahala pa wazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuweka mahala pa wazi, iliyobakia ni akili yako sasa. Mtume akasema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Kwa tuko mahala pa wazi, ukifanya hili utapata nini, ukifanya hili utapata nini. Iliyobakia ni kutumia akili yako, lakini Allah hana lawama, wala Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa na Mwenyezi Mungu pia hana lawama, ametuelezea kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, amali njema ni nini? Bila shaka amali njema ni kila jambo ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolote ambalo Mungu ukilifanya aridhika nalo, hiyo ni amali njema. Min aqwalin au a'malin, ima ni maneno uliyoyasema, ikiwa Mungu aridhika na ile maneno yako uliyoyasema, hiyo ni amali njema. Na vile vile matendo uliyoyatenda au unayoyatenda, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nayo matendo yale, basi kwa Mungu huhesabiwa hiyo ni amali njema. Inamaanisha ya kwamba na lolote utakalolisema ikiwa Mungu haridhiki nalo, hiyo ni amali mbaya, na lolote utakalolifanya ikiwa Mungu haridhiki nalo, hiyo ni amali mbaya. Amali njema hii imekusanya amali njema ambazo kwamba ni za moyo na pia kuna amali njema za viungo. Ni amali gani njema za moyo? Bila shaka miongoni mwa amali njema ambazo kwamba ni amali za moyo, at-tauhidu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni mwanadamu kujipamba na sifa ya tauhid, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako ukawa umekinai, moyo wako umeridhika, moyo wako umeamini, moyo wako umeitakidi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni amali ya moyoni na aijuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza ukanidanganya kwamba mimi nampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yako, lakini ndani ya moyo wako sivyo.
Vile vile miongoni mwa amali za moyo ambazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huhesabiwa ni katika amali njema, alkhawfu minhu, mtu kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amali ya moyo. Waweza ukanambia namuogopa Mungu, lakini kumbe ni mrongo. Kwa sababu gani? Hiyo ni amali iliyoko ndani ya moyo wako, na aijuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mja wangu ana hofu na mimi. Vile vile alinaba ilayhi, watu kurudi kwa Mungu. Moyo ndio unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mmefanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kuanzia leo moyo wangu umeamua, nafsi yangu imeamua, sifanyi tena niliyokuwa nikiyafanya, narudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawakkulu alayhi warajaa fihi wataalluqu bihi, mtu kuwa na tawakkul, kumtegemea Allah ni moyo wako. Kuwa na rajaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moyo wako. Hizi ni miongoni mwa amali njema ambazo ni amali za moyo. Kuna na amali za vitendo sasa, viungo vyako. Miongoni mwa amali za viungo ni miguu yako. Inaposimama kuswali inahesabiwa miguu yako, viungo vyako vya miguu zinamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika amali njema. Vile vile uso wako pale unapopomoka ukamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni amali ya kiungo cha uso, kinafanya amali njema ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mikono yako pale inapotaharak ikaingia kwenye mfuko, mkono wako ukatoa kilioko mfukoni ukampa anayehitaji kupewa, hiyo ni amali ya viungo. Viungo gani? Viungo vya mkono. Vile vile na mfano wa viungo vingine, ulimi wako unaposoma Qur'ani, ulimi wako unapomsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wako unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vile vile macho yako yanapoangalia la halali, au macho yako yanapoangalia cha halali, macho ni katika viungo alizopewa mwanadamu. Vile vile masikio yako yanaposikia ya halali, yanaposikia yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unahesabiwa kwa Mungu kwamba viungo vyako vinafanya amali njema. Kwa hivyo amali njema kiufupi ni jambo lolote ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilifanya, neno lolote ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilisema, inahesabiwa ni katika amali njema. Ndugu zangu Waislamu, amali njema hizi ikiwa tuko mstari wa mbele katika kuzifanya, zitatufaa hapa duniani ikiwa twazifanya, na pia zitakwenda kutufaa baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Itakuwa mambo yanaendelea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaandikiwa hasanati zako. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema katika hadithi yake tukufu, idha mata al-insan, wa fi riwaya idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Huko duniani, lakini ulipokuwa hapa duniani ulitoa sadaka, ukafanya sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Mkono wako uliingia mfukoni ukatoa 500,000, ukatoa milioni, ukatoa 5,000, ukatoa 500, ukatoa 100 kwa ajili ya kujenga msikiti, kwa ajili ya kufukua kisima ili watu wapate maji wanywe, kwa ajili ya kujenga madrasa watoto wasome waijue dini yao. Wewe umekufa, lakini hasanati zako zinaendelea. Au ilmi yuntafa'u bihi, elimu ambayo kwamba watu wananufaika na elimu yako. Wewe umekufa, lakini huku duniani watu wananufaika na elimu yako uliyowapatia. Au kijana mwema, mtoto mwema ambaye atamwombea mzazi wake dua, au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hivyo wewe umeondoka duniani, lakini matendo yako mema bado yanaendelea kule kule kaburini kwako, unapata malipo yako kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inatupatia moyo, inatupatia raghba ya sisi kujitolea, kutia mikono yetu mifukoni, kufanya yale ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii yatupa mwelekeo na kutuhimiza kila mmoja awe na hamu kuisoma dini yake na lile alilolijua amfundishe na mwingine, elimu iendelee. Vile vile hadithi hii yatupa moyo, yatupa majukumu sisi wazazi kuwalea watoto wetu inavyotakikana watoto wetu walelewe. Sio uzae tu kama kasa, kasa pia huzaa. Sio uzae tu kama bata, sio uzae tu kama kuku. Hapana, zaa ukijua nina majukumu ya kumlea niliyezaa, nikiondoka nyumbani kwangu Uislamu usifungiwe mlango, kwa sababu na masuul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa hivyo watoto wetu ni mtihani tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ukilea zikaleleka, wewe ukifa yule mwanao atakuwa akikuombea dua akisema rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Lakini kama hukumlea, ulizaa tu basi kwisha. Na wengi sisi hapa tunafeli, hasa ukimwata mke ndio kwisha majukumu yako wewe. Umemwatia watoto wawili watatu, hutaki kujua watoto wasoma, hutaki kujua watoto wafanya nini, wasema shauri yako na watoto wako, uendelea na shauri yako. Lakini siku ya Kiyama Allah atakwenda kukuuliza, wale watoto niliokupatia uliwalelea katika malezi gani? Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ajaribu sana kuwa mstari wa mbele katika kufanya al-amalu salih ambazo kwamba zitamfaa akiwa hai na pia zitamfaa baada ya kufa. Ndugu zangu Muislamu, hizi amali njema ambazo twakumbushana zina sharti kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wataswali na siku ya Kiyama watapigwa swala zao za macho. Mungu asema sitaki swala zenu. Kuna watu watatoa sadaka, siku ya Kiyama hawapati kitu. Kuna watu watasoma, wasomeshe, waitwe kina mashehe, maalimul allama, waitwe mufti, siku ya Kiyama makao yao ni motoni. Kwa nini? Walikosa sharti za zile amali njema walizokuwa wakizifanya. Sasa hizi amali njema zina sharti. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezibainisha ndani ya Qur'ani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amezibainisha sharti za amali njema katika sunna zake, katika hadithi zake. Sharti ya kwanza ya amali njema kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Islam, ni mtu kuwa Muislamu. Ukiwa si Muislamu, hata ukafanya lile zuri halitokufaa siku ya Kiyama. Na Uislamu ni nini? Al-iqraru lillahi ta'ala bilwahdaniyya wa nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam birrisala. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni mwanadamu, ni mja kukubali umoja au upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukubali itikadi yako moja kwa moja kwamba Mungu ni mmoja peke yake, lam yalid wa lam yulad, pale unapotamka la ilaha illa Allah. Lakini sisi hutamka la ilaha illa Allah, lakini kwa maneno, katika vitendo hakuna. Kwa sababu umetamka la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah peke yake, lakini huonekani katika kumwabudu Mungu wewe. Hii ndio shida tulionao, na wengi tuko hivyo. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nakubali vile vile kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliyekuambia mtume yote fanya, hata moja ufanye, na yale mtume aliyokukataza wewe ndio mstari wa mbele kuyafanya. Imani hii haikufai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislam, al-iqraru lillahi ta'ala bilwahdaniyya wa linabiyihi sallallahu alaihi wasallama birrisala, kwa sababu falkufar la qimata li a'mali fil akhirah, wale ambao watankanusha Mungu Amali zao hazina thamani akhera, hata wakafanya atujengee msikiti hapa, afungue markazi ya mayatima, awalishe, awaveshe, awasomeshe, lakini madamu yeye anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mali zake hizo njema hazina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa watalipwa hapa duniani. Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa, lakini akhira hawana kitu, na malipo ya duniani hayana thamani, kwa sababu malipo duniani ni ya leo na kesho, lakini malipo ya akhira ndiyo malipo ya milele. Kwa hivyo kila mmoja atarajie kulipwa malipo ya huko katika maisha ya milele. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an aya 15 na aya ya 16 Suratu Hud, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffa ilayhim a'malahum fiha wa hum la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah sema yule ambaye anataka uhai wa dunia hana haja na Mungu yeye. Yule ambaye anataka pambo la duniani tu basi, fulani mashallah, fulani mashallah. Allah sema nuwaffa ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa yale matendo yao mazuri waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Wa hum la yubkhasun, hawapunguziwi chochote katika zile amali zao au katika malipo yao. Lakini ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ni wale ambao akhera hawana watakatolipwa isipokuwa ni moto. Kwa sababu gani? Wao walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa wanaoyafanya ni mazuri, lakini akhira malipo yao yatakuwa ni moto. Wahabita ma sana'u fiha, Allah asema yataharibika yote yale mazuri waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Wa batilu ma kanu ya'malun, na yatapotea yale yote waliokuwa wakiyafanya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawapati kitu. Kwa nini? Hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ajue akitaka matendo yake mazuri Allah subhanahu wa ta'ala ayakubali, amlipe hapa na kesho akhira, mpaka akubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake ndiye anafaa kuabudiwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ayafuate yale ambayo ameambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, siku moja anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia na Aisha, qultu ya Rasulallah, Ibnu Jud'an kana fil jahiliya yasilu rahim wa yut'imu almiskin. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, Ibnu Jud'an alikuwa katika zama za kijahilia yeye akiunga kizazi. Ni jambo zuri, ni amali nzuri hiyo ya kuunga kizazi. Wa yut'imu almiskin, Ibn Jud'an katika zama za kijahilia alikuwa akiwalisha masikini. Fahal dhaka nafi'uhu, je, amali hizi mbili alizokuwa akizifanya zitakwenda kumfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la yanfa'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, na Aisha, amali hizo hazitomfaa Ibn Jud'an mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfirli khati'ati yawmiddin. Katika maisha yake hakuna hata siku moja alisema rabbi ighfirli khati'ati, e Mungu nisamehe makosa yangu, yaumaddin, ile siku ya hisabu au siku ya malipo. Kwa maana huyo hakumkubali Mungu, japokuwa aliyokuwa akiyafanya ni mazuri, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala mazuri haya hayatokwenda kumfaa. Ndugu zangu Waislamu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya nyingine, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah asema tutazileta zile amali ambazo walizokuwa wakizifanya wale ambao hawakuniamini.
Lakini baada ya kuzileta pale mbele, faja'alnahu haba'an manthura, na upepo, kwa maana hawatolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa walioyafanya yalikuwa ni mazuri. Kwa hivyo lazima ukitaka amali zako njema Allah subhanahu wa ta'ala azikubali, ujitolee kuwa na at-tauhid au al-iqraru lillahi ta'ala bilwahdaniya wa linabihi sallallahu alaihi wasallama birrisala. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika Suratu Nur aya 39, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'an ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika aya hii, wale waliokufuru, a'maluhum, amali zao walizokuwa wakizifanya hapa duniani, kasarabin biqi'atin, amali hizi zitakuwa kama ngazati za maji kwenye kiwanja au kwenye uwanja. Yahsabuhu dhamaa maa, wale wenye kiu wakiona zile ngazati kwenye ule uwanja ufikiria yale maji. Nafikiri mfano huu hupatikana sana kwenye barabara za lami wakati wa kasikazi, ikiwa mpanda gari uenda Mombasa, uenda Kilifi, uenda Lamu, uza ukaona kule mbele kama kuna ziwa la maji huko umekupita kwenye ile barabara ya lami, lakini ukifika pale hakuna kitu. Allah asema hata idha jaahu, mpaka wakiyafikia wakiendea yale waliokuyaona ni maji, lam yajidhu shay'a, hawapati, hakuna kitu pale. Wawajada Allah indahu fawafa'u hisabahu wallahu sari'ul hisab. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa amali zetu. Vile vile imani ni sharti ya kukubaliwa amali zetu. Tuwe na imani inayotakikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu asema katika Qur'an, Suratu Nahli aya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yule ambaye atafanya amali njema, ima awe ni mume au mke, lakini sharti ya Mungu kuikubali amali hiyo, fahuwa wa huwa mu'minun, na yeye awe ni nani? Ni mu'min. Ina maana akiwa ni mu'min, hata alilolifanya ni zuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala halikubali. Sasa yule ambaye kwamba atakuwa ni mu'min, ima mume au mke, akifanya yale mazuri, Allah asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha mazuri hapa duniani, ataishi maisha mazuri kabisa. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na siku ya kiyama tutawalipa malipo yao vizuri zaidi kuliko vile walivyoyafanya yale mazuri hapa. Kwa maana Mungu atakulipa zaidi na zaidi na zaidi, lakini sharti wa huwa mu'min. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana sisi kuwa Waislamu wa kweli, na ni muhimu sana kuzijenga imani zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na zile imani za peni mbili na ndururu. Kwa Mungu upo na kaburini upo. Kwa Mungu upo na kwa mganga upo. Kwa Mungu yupo na kwa mzimu upo. Huna kitu. Siku ya kiyama Allah atakwenda kukutia motoni kwa sababu ulikuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ya kukubaliwa amali zetu njema, al-ikhlasu lillahi ta'ala. Lazima tuwe na ikhlas. Hapa ulipokaa iwe nia yako nenda kusikiliza maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya Mungu. Isiyo umekuja hapa ili nionekane na mimi niko mbele mbele kwa malengo yako ya kidunia. Huna kitu. Wenzako watatoka na thawabu, wewe utatoka huna chochote. Kwa nini? Huna ikhlas. Umekuja kuswali, njoo lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije nawe na minimo gumbatete, watu waenda nami nenda nionekane, sionekane mimi siswali, watu wanione, lakini sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas lazima ipatikane. Ikiwa katika amali zako njema utatia ria, basi huna kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhlas lazima ipatikane. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Ukitaka amali yako ikubaliwe, basi kuwa na ikhlas. Hutaki sifa watu wakusifu, la. Allah asema katika Qur'ani kwenye Suratul Kahfi aya 110 akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum, waambie Muhammad hao kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, nimezaliwa na mama na baba, lakini Allah amenipatia daraja mimi, yuha ilayya, mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenichagua akanipatia utume. Allah huniletea mimi wahi, annama ilahukum ilahu wahid. Lakini mjue hili kwamba hakika Mola wenu ni Mola mmoja peke yake ambaye kwamba la sharika lahu. Kwa ajili hiyo, faman kana yarju liqaa rabbih, yule yoyote ambaye anatarajia kukutana siku ya kiyama na Mola wake, falyamal amalan saliha, nafanye amali njema, lakini atahadhari na hili, wala yushrik biibadati rabbih ahada, usiweke shirki hapo ndani katika zile ibada zako njema unazozifanya. Kwa hivyo ikhlas lazima ipatikane katika amali zetu njema, tukitaka amali zetu Allah subhanahu wa ta'ala azikubali. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudusi asema, hadithi ndefu, mwisho, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, yule ambaye atafanya amali lakini katika amali aliyoifanya akamshirikisha mtu mwingine pamoja na mimi katika amali ile, Allah asema taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na ile shirki yake, nitamwacha na ule aliyeshirikisha na mimi ili amlipe. Lakini hasara ni kwamba yule uliyemshirikisha katika amali njema na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa hana uwezo, hana cha kukulipa. Mwenye kulipa watu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikhlas ni kitu muhimu sana ipatikane katika maisha yetu tunapotenda amali njema. Kuna dharura sana. Sisi huweka askari majumbani, huweka askari katika biashara zetu ili mali yetu yasiibwe. Huweka maaskari katika majumba yetu ili asije mkora, asije jambazi akakuvamia akakuua. Lakini yatakikana sisi tuzihifadhi amali zetu na shirki zaidi na zaidi kama kushinda tunavyozihifadhi nafsi zetu na maadui. Kwa sababu hii nafsi hata mtu akaja akakuua, haya amekuondosha duniani, lakini wewe kwanza umekufa shahidi, siku ya kiyama ndo peponi. Lakini hasara ni kwamba ufanye amali njema chungu mzima, lakini siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akwambia huna kitu, makao yako enda kaishi motoni. Hii itakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo takikana sisi tuzihifadhi amali zetu na shirki zaidi na zaidi kuliko kuzilinda nafsi zetu na maadui. Yatakikana tuzihifadhi sisi tuhifadhi amali zetu zaidi na zaidi kuliko mtu kuyalinda mali yake na waizi, wasije wakafanyaje, wakamuibia. Mtu nakuibia mali yako, Mungu atakupa mengine. Mungu nasikupe tena mpaka ufe masikini, lakini siku ya kiyama yule aliyekudhulumu, aliyekuibia, Mungu atamfufua na kile alichokukuibia Mungu atamfufua nato. Wewe utakwenda kupata hasanati, utaingia peponi. Lakini hasara, Mungu akufufue mazuri uliyafanya chungu nzima, lakini ukienda kule uambie mazuri yako yote ni habaan manthura. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hadithi yake nyingine, akasema siku ya kiyama kuna wale waliotoa mali yao mengi, Allah atawaonyesha makao mazuri wanaostahiki kuishi waliotoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha awaulize, awaambie, haya baba, ushaona neema zile za waliotoa mali yao kwa ajili ya Allah? Meona. Lakini je, mali yako uliyatoa kwa ajili gani? Ya Rabbi, niliyatoa kwa ajili yako. Mungu anamwambia kadhabta, umesema urongo.
Wewe kweli ulitumia mali yako mengi, lakini ulitoa mali yako ili watu wakusifu kwamba wewe ni mtoaji sana, na duniani ulisifiwa. Haya malaika, mburuteni huyu muingize motoni. Kuna watu watafufuliwa walikufa vitani. Mtume atuambia watafufuliwa wakaonyeshwe makao ya wale waliokufa shahidi, sehemu yao nzuri peponi. Lakini Mungu awaambie, nyinyi hamukwenda kupigana jihadi kwa ajili yangu, mulipigana jihadi kwa sababu mwambiwe ni mashujaa. Watu waliwasifu duniani kwamba nyinyi ni mashujaa. Haya malaika, waburuteni wapelekeni motoni. Hasara hiyo. Kuna na wale wanazuoni nao wataonyeshwa makao yao mema ndani ya pepo. Ehe, mulisoma kwa ajili ya nini? Mulisomesha kwa ajili ya nini? Kwa ajili yako ya Allah. Mungu awambie umesema urongo. Mulisoma mukasomesha ili watu wawasifu, waseme Malindi hii mtaa wa Maweni kwa Famau hakuna kigogo kuliko fulani. Kwa ulisifiwa duniani kwamba mwanatuoni wewe ni mufti, watu walikusifu sana. Haya malaika, mburuteni huyu motoni. Kwa nini? Kwamba wewe ulikosa ikhlas katika zile amali zako njema ulizokuwa ukizifanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, sharti ya tatu ya amali, za amali njema al-ittiba, ni sisi kujitolea kufuata yale mafunzo tuliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukafanya amali njema, lakini siku ya Kiyama Mungu asikulipe. Kwa nini? Ni amali njema ulioifanya, lakini uliifanya unavyotaka wewe, sivyo alivyokufundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa al-ittiba, kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na itibaa ni nini? Muwafaqatul amal li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni amali zetu ziafikiane na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiswali, swali kama Mtume alivyokufundisha kuswali. Na Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Ukitoa sadaka, toa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufundisha kutoa sadaka. Ukisoma Qur'ani, soma Qur'ani kama Mtume alivyokufundisha kusoma Qur'ani, na hali kadhalika. Uwe katika matendo yako mema inapatikana al-ittiba, kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, jaa thalathatu rahtin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku moja vilikuja vikundi vitatu kwenye nyumba za wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuja kufanya nini? Yasaluna an ibadati nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja kuuliza namna gani Mtume anafanya zile ibada zake, ili na wao wakiondoka pale wakafanye kama vile Mtume alivyokuwa akifanya. Muhimu sana, usione haya, uliza Mtume akisoma vipi Qur'ani, Mtume akisimama vipi qiyamul lail, Mtume akifunga vipi, Mtume akitoa vipi sadaka, ili ujue lengo lako ufanye kama Mtume alivyokuwa akifanya, ili siku ya Kiyama ukalipwe. Falamma ukhbiru, walipopewa habari vile Mtume alivyokuwa akifanya zile amali, wao katika mawazo yao na fikira zao na maono yao waliona ni kwamba Mtume, kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye amali zake anazifanya kiudogo udogo. Kisha wakasema, wa aina nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kwa Mtume hata kama amali zake azifanya polepole, azifanya kidogo kidogo, ni kwamba Mtume kad ghufira lahu ma taqaddama min dhambi wa ma taakhara, Mtume amesemewa madhambi yake. Hata kama ataswali kidogo raka mbili usiku hakuna neno, hata kama atasoma Qur'ani aya moja mbili hakuna neno, kwa sababu hana dhambi. Lakini je, sisi kumeandikwa wapi kwamba Mungu ametusamehe madhambi yetu? Hapo wakaamua, mmoja akasema katika kile kikundi, amma ana, ama mimi, fa inni usalli laila abada, kuanzia leo nitaswali usiku milele, si ati kuswali swala za usiku mimi.
Kwa sababu aliambiwa Mtume alikuwa akiswali kisha akilala. Akasema lakini honi Mtume hana dhambi, mimi kuanzia leo usali al-lail abada. Waqala akhar, ule mwingine akasema ana asumu dahra wala aftur, mimi kuanzia leo nitafunga siku zote, sili hata siku moja. Na ule watatu akasema ana a'tazilu nisa fala atazawwaju abada, mimi nitawaepuka wanawake, sitooa milele. Mimi kazi yangu nitakuwa kufanya ibada tu, kwa sababu aliambiwa Mtume alikuwa anaoa, kuna wakati upumzika naye na kipusa chake akaenjoy kidogo, kisha Mtume akiamka akifanya ibada. Huyu jamaa sema basi mimi kuanzia leo nitaepukana na wanawake kabisa, sina haja nao. Kwa sababu gani? Watanikosesha kufanya ibada zangu. Kwa hivyo mimi a'tazilu nisa fala atazawwaju abada, mimi kuanzia leo nitawaepuka wanawake, nitajiepusha na wanawake, kwa maana sina haja ya kuoa milele mpaka kufa kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja katika nyumba zake za wake zake, alipewa habari kwamba kumekuja vikundi za Waislamu hapa kuja kuuliza namna gani unavyofanya ibada. Tumewaelezea, lakini baada ya kuwaelezea wengine wamesema wao wataswali usiku milele hawapumziki, wengine wamesema watafunga siku zote hawali tena, wengine wamesema hawana haja tena ya kuoa wanawake wao mpaka kufa kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambia maneno haya, akawaendea akawaambia, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio wale masahaba ambao mumesema kadhaa na kadhaa na kadhaa. Basi sikieni niwaambie, amma wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, mimi namuogopa zaidi Mungu kuliko nyinyi. Lakini asumu wa aftur, lakini mimi hufunga na hula mchana, siku nyingine hufunga, siku nyingine nala. Wa usalli wa arkud, mimi husali usiku na wakati mwingine hufanya nini? Hulala. Wa atazawaju nisa, na pia mimi huoa na wake. Mtume akifa alikaliwa eda na wake wangapi? 9. Mbona nyinyi mtaka kuleta maajabu? Mimi namwogopa zaidi Mungu kuliko nyinyi, lakini mimi hufunga na hula, siku nyingine hufunga, siku nyingine hula. Mimi huswali usiku na hulala. Mbona mtaka kwenda kinyume na mimi? Mimi namwogopa zaidi Mungu, lakini mimi atazawaju nisa. Basi sikieni maswahaba wangu ninawaambia, faman raghiba an sunnati falaisa minni, yoyote ambaye atageuka suna yangu, atakwenda kinyume na suna zangu na mwenendo wangu, huyo falaisa minni. Ndio tukasema ya kwamba sharti ya tatu ya sisi kukubaliwa amali zetu njema ni kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye amali tu unavyotaka wewe. Ndugu zangu Waislamu, je, hizi amali njema tutakapojitolea kuzifanya tutapata matunda gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Muislamu nujue anna lil amali salih thamaratun fi dunya wal akhirah, amali njema zina matunda kwa wenye kufanya watakaoyapata hapa duniani na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, Suratul Baqara aya 281, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni ile siku ambayo turjauna fi, nyote mutarejeshwa katika siku hiyo, ila Allah, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile siku nzito, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii siku Mungu anatuambia tuiogope. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, baada ya nyote kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu, kila nafsi italipwa kwa yale ambayo iliyafanya hapa duniani, wa hum la yudhlamun, na hakuna hata mmoja atakayedhulumiwa kwa yale matendo yake aliyoyafanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, amali njema zina matunda hapa duniani na kesho akhera.
Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana katika Qur'ani yake sisi kuikumbuka siku ya Kiyama, kwani tutakwenda kulipwa kwa yale yote tuliyokuwa. Atapata matunda duniani na akhera. Je, duniani atapata matunda gani? Ukiyajua ni bora, kwa sababu utakuwa una bidii, nafanya hili hapa duniani na Mungu ameniahidi atanipa nini, na Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake aliyoitoa. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake atamlipa mwenye kumtii thawabu nyingi sana hapa duniani, pamoja na kumwekea akiba akhira. Kwa hivyo tunda la kwanza ambalo Muislamu atalipata kwa kufanya amali njema hapa duniani, as-saada wal hayatu tayyiba. Ni kwa mwanadamu akijitolea kufanya amali njema inavyotakikana kufanywa, basi kwanza as-saada, atanali saada, kwa maana atafaulu katika maisha yake. Wal hayatu tayyiba, na pia maisha yake yatakuwa mazuri. Na hii ni ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichukua ndani ya Qur'ani, kwamba mwenye kufanya amali njema inavyotakikana ifanywe, basi atanali saada, kwa maana atafaulu hapa duniani na maisha yake yatakuwa mazuri. Na kila mmoja ataka saada, kila mmoja ataka maisha yake yawe mazuri. Mwanadamu mahala popote alipo, itikadi yoyote mtu alionao, lakini hakuna ambaye kwamba hataki kufaulu hapa duniani, wala hakuna ambaye kwamba hataki kuwa na maisha mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, aya hii tumeisoma nyuma, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya amali njema mume au mke, wa huwa mu'minun, basi falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Mungu asema tutampa maisha mazuri. Hili tunda la kwanza ambalo atalipata mtu kwa kufanya amali njema ni kwamba maisha yake hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi kumfanyia maisha mazuri. Sisi leo hulia, maisha yamekuwa magumu, kusingizia na kusingizia, lakini hapana, tusisingizie. Kiongozi wetu wa nchi ni mkubwa wetu wa jimbo la Kilifi County, ni MC wetu, ni mbunge wetu wa eneo la Malindi. Hapana, hapana, ni sisi wenyewe ndio tunasababisha maisha yawe magumu. Mungu awapenda sana waumini, Allah anawapenda sana Waislamu, lakini adhabu tunaoipata, misiba tunaoipata, fabima kasabat aidikum. Kwa hivyo kila mmoja ataka asaada, kila mmoja ataka maisha mazuri. Kwa hivyo sababu moja ya kukufanya wewe uwe na maisha mazuri ni kutenda amali njema. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah asema yoyote ambaye atafuata ule uongofu wangu niliowaletea, mkawa tayari kufuata mliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu asema fala yadhillu wala yashqa, mtu huyo hapotei wala hawi mbaya, hawi muovu. Waman a'rada an dhikri, na yoyote yule ambaye ataupatia mgongo utajo wangu, kwa maana yoyote ambaye ataipatia mgongo Qur'ani akawa hana haja nayo Qur'an, ambaye hili fanya hafanyi, hili acha ndilo analolifanya, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hivyo kila mmoja akaye atafakari, tusianze kusingizia yule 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 yule. Mungu hasemi urongo. Tukifuata yale Mungu anayoyataka, tukaacha yale Allah hayataki, Mungu asema atatupatia maisha mazuri, na tukenda kinyume, basi huyo fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwa hivyo kule kufuata huda Allah huwa sabilul bu'di anishaqai, Ndiyo njia ya mtu kuepukana na yale maovu na mtu kuipatia mgongo Qur'ani, akaata yale aliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye, basi huyo ndiye ambaye atakwenda kuwa na maisha dhiki hapa duniani. Kwa hivyo hii ni tunda moja katika matunda ya yule atakayefanya amali njema hapa duniani, ni kwamba Allah atampatia saada na atampatia maisha mazuri. Vile vile tunda la pili ambalo Muislamu atapata hapa duniani kabla hajaenda huko akhera kwa kufanya amali njema ni kwamba Mungu atamhifadhi yeye, na pia Mungu atamhifadhia mali yake, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhia watoto wake. Ile amali njema unaoifanya ni sababu ya Mungu kuhifadhi wewe, kukuhifadhia mali yako na kukuhifadhia watoto wako. Tunasoma katika Qur'ani kisa cha Nabii Musa na Nabii Allah Khidri. Wakaingia katika mashua, Khidri akaitoboa mashua. Musa akasema, na huko ametuko, sikuulizi chochote, usiniulize nitakalolifanya. Lakini Musa akashindwa. Mtu ametusaidia, ametuvusha, malipo yake humharibia mashua yake. Silikwambia usiniulize? Ah, sikuulizi tena. Wakifika pwani pale ufuoni, watoto wako pale, akawaua. Waua nafsi bila kosa lolote. Silikwambia usiniulize? Basi sikuulizi tena mimi, mwisho sasa. Walipofika kijijini kule hawakukirimiwa, wale wenyeji waliwapuza. Lakini Nabii Allah Khidri akaona kuna ukuta umeanguka, akausimamisha kuujenga. Musa hakuweza tena kujizia, akasahau. Akawaambia, ujenga ukuta hawa watu wabaya, hata hawakutukirimu na sisi. Baada ya hapo Nabii Allah Khidri akaweza kumtolea Nabii Musa moja baada ya moja. Nimetoboa mashua, kulikuwa mfalme anakuja huko mwovu, aikuta mashua iko mzuri, huitukua. Nimeua pale, wale watakuwa ni wabaya wale, wale ingekuwa ni sababu ya kuwapoteza wazazi wao. Nimesimamisha ukuta, nimeujenga, kuna akiba hapa ya watoto mayatima, na huu ukuta ndio alama yao. Laiti sikujenga, mali yao yangefanyaje? Yangepotea. Mungu ahifadhi mali hayo. Kwa nini ayahifadhi haya mali? Kwa sababu ule mzazi alikuwa ni mja mwema. Ndipo Mungu asema hapa, wa amal jidaru fakana lighulamain yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Mungu alihifadhi mali hapa kuwahifadhia wale watoto, sababu ni kwamba wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Ndio tukasema ya kwamba zile amali njema ni sababu ya Mungu kukuhifadhi wewe na kukuhifadhia watoto wako na kukuhifadhia mali yako. Tunda la tatu la amali njema utakalolipata hapa duniani ni kwamba mwenye kufanya amali njema hapa duniani inapotakikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali njema zile itakuwa ni sababu za kumuondoshea hamu, za kumuondoshea ghamu na kumuondoshea mambo mabaya mabaya, na pia ni sababu ya Allah kumkidhia haja zake kwa zile amali zake njema anazozifanya. Tukisoma Qur'ani tutapata katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea masaib, matatizo walioyapata mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akamtaja Nabii Allah Ibrahim, Nabii Musa, Lutu, Nuhu, Daudi, Suleimani mpaka mbele huko. Lakini Allah aliwaondoshea matatizo ya mitume hawa, sababu Mungu asemaje? Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Kwa kutenda matendo mema Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndio sababu ya kuwaepushia yale matatizo waliokuwa wakiyapata. Innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa kumstari wa mbele wao katika mambo ya kheri. Wayad'una raghaban wa rahba, na kila wakati Mungu asema mitume hawa wakituomba sisi kwa shauku, wa rahaba na hofu, Wakanu lana khashiin, na pia walikuwa ni wanyenyekevu kwetu. Ikawa ni sababu ya mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoshea mitume hawa matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni tunda la tatu la amali njema utakalolipata hapa duniani. Mungu anakuondoshea yale matatizo ambayo kwamba hukusumbua kupitia kwa amali zako njema unazozifanya. Ni habari nyingi, tunao habari vile vile ya wale watu watatu waliotoka mjini, mvua nyingi ikanyesha, wakaingia kwenye lile jabali, kwenye pango. Pango ile ikaporomoka, hawana njia ya kufanyaje, ya kutoka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa kwenye pango ile kwa sababu ya nini? Ya amali njema walizozifanya. Ule mmoja wema aliwatendea wazazi wake. Yule mmoja ni kule kujiepusha na kufanya dhambi. Alipokuwa na binti ya ami yake ampenda, amemwingia rohoni, halali usiku wala mtana, mkono aweka hapa kumwaza tu, na njia ya kumpata hana. Lakini ule binti akapikwa na shida, ikabidi aje kwa ule mtoto wa ami yake amlilie shida zake, amsaidie. Akawa jamaa akaona leo ishawahi mimi, nishaukata. Akamwambia tayari nimekukusaidia, lakini nao nisaidie, kwa maana nipe nikupe. Poleni lugha keleo, nipe nikupe, mimi nitakupa utakacho, na mimi kila siku wajua mimi nimekonda, mitilinga imenitoka kwa kukupenda, na kila nikikwambia unaambia itakila, hutaki. Basi leo utakacho mimi nitakupa. Yule akakubali binti kwa shida alizokuwa nazo, lakini ilipofikia mahala sasa ya kufika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, binti alimwambia yule mvulana, ittaqillah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale yule mvulana alijitenga na yule binti kabisa, alipotajwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitendo hiki alichokifanya, Mungu akatoa nafasi kwenye ile pango aliyokuwa ndani. Ule mmoja watatu naye tunajua habari zake, ni yule alimwajiri mfanyikazi, kisha baadaye akaondoka, akamwatia haki zake, akaenda kwa muda, lakini aliporudi ule bwana akampatia mwenyewe kila chake. Kwa wema waliofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea yale matatizo. Kwa hivyo hizi ni neema na ni matunda watakaoyapata watu ambao watafanya zile amali njema. Tunda la nne watakalopata waumini au Waislamu kwa kufanya amali njema hapa duniani ni kupata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anawapenda. Baada ya Mungu kuwapenda, vile vile na Mungu kutia mapenzi kwa waja wake wawapende wale wanaofanya zile amali njema. Hii ni neema kubwa. Wewe ukipendwa na rafiki yako hujigamba, ukipendwa na jirani yako wajigamba. Je, ukapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akawa akupenda? Je, ukapata mapenzi ya Waislamu wenzako, wakawa wote Mungu amewatia mahaba, wanakupenda? Hebu niambie, ni raha ya aina gani hiyo? Hata ukalala njaa, wewe ile njaa huisikilizi. Kwa sababu gani? Mungu akupenda na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile wanakupenda. Hili ni tunda la nne ambalo wanapata wale wenye kufanya amali njema hapa duniani. Tunda la tano ni kwamba anna la amala salih yurithu al-udda fi qulubi al-khalq, amali njema hurithisha mapenzi katika nyoyo za viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aliposema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahman udda, wale ambao wataamini kisha wakatenda amali njema, basi Mungu atajalia mapenzi katika nyoyo za viumbe wake, wende wawapende waja kama hao. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, naona wakati hauko nasi tena, tukimalizia na matunda watakaoyapata wenye kufanya amali njema akhira. Haya tuliko tukiyataja ni yale ya duniani. Sasa je, akhira watapata nini? Bila shaka tunda la kwanza watakalopata wenye kufanya amali njema, watapata husnul khatima inda almaut, wakati wa kufa watapata mwisho mwema, kwa maana watakufa Juu ya kalimatu la ilaha illa Allah. Na hii ni neema kubwa kabisa, mtu akamalizika uhai wake ukaisha, neno lake la mwisho likawa ni kalimatu la ilaha illa Allah, huyu atakuwa amefaulu mwisho wa kufaulu. Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdin khaira ista'malahu, Mwenyezi Mungu akitaka kwa mja wake kheri, istamalahu, Mungu humtumia mja wake ule. Faqila, ikasemwa na masahaba kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, Mungu humtumia vipi mja wake, e Mtume wa Mungu? Qala, Mtume akasema, yuwaffiquhu liamalin salihin qabla almaut, Mungu humwafikia ule mja wake kufanya amali njema kabla almauti, kabla ya kufa. Kwa maana kwanza hutanguliza, Mungu humpa nafasi akafanya zuri pale pale akakata roho. Hili ni tunda ambalo atalipata mwenye kufanya amali njema, yani akiondoka hapa duniani anapata husnul khatima inda almaut. Tunda la pili ni albishara inda almauti biljanna. Mwenye kufanya amali njema anapata bishara ya pepo wakati wa kufa kwake. Pale malakul mauti watukua roho yako, basi unapewa bishara na malaika kwamba wewe waondoka duniani, lakini pepo ndiyo malipo yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale ambao watasema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama katika dini ya Allah, wakawa na msimamo katika mafundisho waliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wakati wa kufa tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwateremkia watu hawa wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Sisi tumekuja hapa leo kuwapatia bishara, kuwe na bishara njema ya ile pepo mlioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafur arrahim. Kwa hiyo wewe wafa, lakini unaambiwa pepo yako ya kungojea tu, we kata roho hapa, wewe unaweza kwa wapi? Peponi. Ndio pale majirani, ndugu, watoto wako wanalia, wewe wasikia raha kabisa pale, hata ujiuliza basi mbona haitoki hiyo roho tena? Kwa sababu gani? Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wamekuja kukupatia bishara na wakikwambia kwamba sisi malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio marafiki zako hapa duniani na huko kesho akhera. Tena kwenda bishara ya kwamba walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko peponi mutapata kila kile ambacho kinapendwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na huko peponi mutapata kila mnachokitaka. Nuzulan min ghafur arrahim. Hiyo itakuwa ni takrima, ni ikram inayotoka kwa ule Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kwa hivyo hili ni tunda la pili ambalo watalipata wenye kufanya amali njema huko akhera, ni kwamba wao wanapata bishara ya kwamba pepo inawangojea. Allah asema tena aya nyingine, alladhina tatawaffahumul malaika tayyibin, wale ambao kwamba watakuja kufishwa na malaika ikiwa roho zao ni mzuri, ni wema, basi malaika yakuluna salamun alaikum, amani iwe juu yenu, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa zile amali njema mlizokuwa mkizifanya. Ndugu zangu Waislamu, tunda la tatu watakalolipata watu wenye kutenda amali njema akhira ni al-aman min adhabil qabri, watakuwa na amani, watapata usalama na adhabu ya kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia mtu akifa akiwa ni mbaya, basi adhabu yake itaanza kaburini. Lakini wale ambao watafanya amali njema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inavyotakikana amali zifanywe, basi adhabu ya kabri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawaondoshea. Hadithi ndefu imekuja, wakati hauturuhusu tena.
Aya Allah sema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kwa hivyo kila mmoja afanye bidii kufanya matendo mema ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na adhabu ya kabri. Tunda la nne ni kwamba wale wenye kufanya amali njema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia neema, starehe ambazo macho yao hapa duniani bado hajaona starehe hizo, wala masikio yao hayayasikia starehe kama hizo, wala haijapita fikra na mawazo katika nyoyo zao kuzifikiria zile starehe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wema. Mungu akisema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi afanye bidii kufanya amali njema ili haya matunda duniani ayapate, na vile vile akayapate yale matunda ya akhera tulioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitapitisha pitisha nizikate hizi dalili, tukaenda katika tunda la tano, ni kwamba wale wenye kufanya amali njema watapewa neema kubwa siku ya Kiyama. Na neema gani hiyo? Kwenda kumuona Mungu uso kwa uso. Isile ujifaharisha, ukaenda Nairobi, ukaenda Ikulu kule, ukamwona rais wa nchi hii, ukakaa karibu na yeye, basi hapa Maweni hakutokalika. Wewe ni bosi sana, rais wa nchi hakuchambua, amekualika Ikulu, tajisifu. Lakini neema kubwa waumini Waislamu wataipata wenye kujitolea kufanya mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwenda kumuona Mola wao wanayesikia kila siku na wakamwamini kwa nyoyo zao bila kufanyaje ya kumuona. Hii ni neema kubwa kabisa ambayo wataipata wale wenye kufanya amali njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale watakaofanya amali njema hapa duniani, basi Mungu asema lilladhina ahsanu alhusna, ni ya wale watakaofanya mazuri, alhusna, pepo, wa ziada, na watapewa mazuri mengine zaidi ya hiyo pepo. Wenye kufasiri wakasema wa ziada hapa ni kule kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nyuso za watu hawa hazitofinikwa na weusi wala dhilla wala hazitokuwa na udhalilifu. Ulaika ashabul janna, na hao ndio watakaokuwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wenye kuzipata hizi neema za duniani kwa kufanya amali njema, na pia Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyapata matunda haya ambayo kwamba watapewa watu wema siku ya Kiyama. Tunda la mwisho zuri ni lile tunalolisema hapa, kwenda kumuona Mola wetu uso kwa uso. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.